Hakika ya Allah qad bayyana fi kitabihi, amesha bainisha kwenye kitabu chake. Wa huwa rabbul qulubi, na yeye Allah ndiye mola wa nyoyo. Wa allamul ghuyubi, na ni mjuzi mno wa mambo yaliyofichikana. Amebainisha kwenye kitabu chake ya kwamba anna dhikra, kwamba kwa hakika kukumbusha, la tujidi inda kulli ahadin, hakuwezi kumnufaisha kila mmoja. La tujidi, hauwezi kumnufaisha au hawezi kunufaika na ukumbusho, inda kulli ahadin, kwa kila mmoja. Walaisati binafi'atin, na ukumbusho sio wenye manufaa, kulla man sami'aha, kwa kila yule mwenye kuusikia. Bal la budda min shurutin wa quyudin, bali ni lazima ili ukumbusho huo uweze kumnufaisha mtu, ni lazima min shurutin, pawepo na masharti, wa quyudin, na vidhibiti. Faqala Allahu ta'ala, Allah subhanahu amesema, inna fi dhalika la dhikra, hakika katika hayo kuna ukumbusho, liman kana lahu qalbun, kwa yule ambaye amelikuwa ana moyo, yule ambaye ana moyo wa kukumbuka, au alqa sam'a, au akatega sikio, wa huwa shahidun, na hali ya kuwa ni shahidi mwenye kuyashuhudia yale ambayo yanayosemwa na yanayotajwa mbele yake. Kuna ukumbusho kwa yule ambaye mwenye moyo au yule ambaye ametega sikio lake, na hali ya kuwa ni mwenye kushuhudia. Aya hii inabainisha sharti la mtu kunufaika na ukumbusho, na vile vile kidhibiti cha mtu kunufaika na ukumbusho ni mtu kuwa na moyo wa tayari, bimaana moyo ambao uko hai, moyo ambao uko tayari kupokea, na usikivu ambao utakuwa upo tayari. Qala Ibn al-Qayyim al-Jawzi rahimahullah, anasema al-Imam Ibn al-Qayyim al-Jawzi, anasema al-Imam Ibn al-Qayyim al-Jawzi rahimahullah ta'ala, idha aradta al-intifa' bil-Qur'an, ukitaka kunufaika na Qur'an, ukitaka kunufaika na Qur'ani, fajma' qalbaka, basi ukusanye moyo wako, inda tilawatihi, wakati unapoisoma hii Qur'an, pindi ambapo unapoisoma Qur'ani, basi ukusanye moyo wako, ukusanye moyo wako wakati unaposoma hiyo Qur'ani. Wa alqi sam'aka, na vile vile utege usikivu wako, tega usikivu wako, bimaana sikiliza kwa umakini, sikiliza kwa umakini. Wa alqi sam'aka, na utege usikivu wako. Wa alqi sam'aka, na utege usikivu wako. Qala, anasema wahdhur hudhura man yukhatibuhu, na uhudhurie, wahdhur, na uhudhurie wakati unapoisoma Qur'ani, kuwa katika watu ambao wanaohudhuria pindi wanaposemeshwa. Wahdhur, na uhudhurie, hudhura, uhudhuriaji wa man yukhatibuhu bihi, uhudhuriaji wa yule ambaye anayesemeshwa, man takallama bihi subhana, uhudhuriaji wa yule ambaye Allah anayemsemesha subhanahu wa ta'ala. Unapoisoma Qur'ani, kuwa wewe ni katika wale wanaosemwa, wanaotajwa, wanaoambiwa, uwe wewe katika hao wanaoambiwa, utanufaika na Qur'ani. Minhu ilayhi fa innahu khitabun minhu, kwa hakika ya Qur'ani ni mazungumzo yatokayo kwake Allah, laka, kuja kwako wewe mwanadamu, ala lisani rasulihi, kwa kupitia lugha na ulimi wa mtume wake sallallahu alaihi wasallam. Qala Allahu ta'ala, Allah anasema inna fi dhalika la dhikra liman kana lahu qalbun au alqa as-sam'a wa huwa shahid. Inna fi dhalika la dhikra liman kana lahu qalbun au alqa as-sam'a wa huwa shahid.